Unataka kituo cha polisi?
Tulia basi kwanza.
Kaa chini.
Oya, sikiliza.
Kaa chini.
Sijajua kama kituo hichi, sijajua mimi kama kituo, sikilizeni basi, tulia basi. Mimi sijajua kama kituo cha polisi, tulia basi. Loliondo kuna nini?
Hey, sikuenda kunywa dawa kwa babu.
Wewe leo unakuwa na mawazo ya kitoto sana. Kipindi yule mzee alivyokuwa anaanza alikuwa hakuwa na watu wengi namna hii. Sasa hivi watu wengi, watu walikuwa wanajificha, kumbe Tanzania kuna watu kibao wana matatizo.
Wewe una.
Mimi nina matatizo.
Wewe umu kisukari wewe.
Ningekuwa na matatizo singenikuta kule.
Pressure umu.
Pressure imefanyaje? Pressure ni kawaida katika mwili wa binadamu. Ndio nimegundua sasa hivi.
Nisikilize basi. Kuhusu umeme humu ndani inakuwaje?
Kuhusu hiyo ndio point sasa ya kuongea. Kuhusu habari ya umeme, mimi tayari nilishaongea na fundi tokea jana.
Hivi umeanza kuniambia lini hizo habari za jana?
Nisikilize mimi si
Mimi kusikiliza wewe nimeshachoka leo.
nani mwanaume? Nani mwanaume?
Hata mimi nikitoka
Na usinilaumu kuhusu habari ya umeme, serikali nayo pia inachangia.
sasa
Ready. Habari ya saa hii.
Habari yako fundi.
sawa.
Karibu sana.
Salama tu fadhe. Tu wazee.
Karibu ukae hapo.
Mzima.
Au sijali.
Ukae.
Hujajua mimi sijaja kukaa mazee.
Unaona sasa? Umemwona fundi huyu? Mimi huyu ndio fundi ambaye tegemezi kwangu mimi.
Sahi.
Mbona umechelewa sana ndugu yangu?
Hiyo ndio nilitaka nijue. Unajua kuna kitu moja fadhei.
Ndio. Ndio.
Wakati niko sahi huko kwa bahari, wajua kuna nilipigwa simu, kuna meli imeleta hitilafu. Kwa hiyo imezama kwa bahari.
Ah.
Unajua sasa hata hivyo, hata samaki nyingi imekufa kwa bahari.
Ndio.
Sasa hiyo inaleta hitilafu kwa umeme, kwa hiyo ndio nilienda rekebisha.
Imesababishwa hiyo bahari, yani ina shoti. Imesababishwa na meli eh?
Yani watu nyingi imekufa kwa hiyo bahari sasa hapa.
Aha.
Hata hiyo samaki nyingi imekufa huko kwa dauni.
Samaki wanakuwa kwenye bahari.
Ndio hiyo mwaitaganye samaki huko tuitaga mara nyingi fish. Najua kule ni Kiingereza kingi. Kwa hiyo mimi naendaga kule ndio nikaenda kurekebisha hiyo hitilafu.
Umesema wewe ni fundi mzoefu.
Unajua mimi ni by professional sana. Hata wajiwe wenyewe imenisifu kama mimi fundi professional kwa sababu nirekebisha. We manzee acha tu.
Mume wangu huyu.
Unaonekana mtaalamu sana.
Ni sana.
Una uzoefu fulani hivi takriban miaka 9 10.
Ayo mbona ni dogo.
Basi muelezee.
Ndio. Wazungu wanasema professional practical is a serious.
Long time huko ago.
Ndio.
Sahi hapa.
Sasa sikiliza bwana fundi. Sio muda wa kukaa sana kudiskasi. Hii nyumba kiufupi kwamba nyumba nzima ina matatizo.
Hiyo kabla wewe hujaelezea, mimi nishajua.
Ndio.
Unajua shoti itakuwa imeanzia wapi?
Ndio.
Unaona hiyo hapo hiyo imekaa kaa lungu hiyo taa.
Hii hapa.
Imekaa kaa kichwa.
Ndio.
Basi hiyo shoti imeanzia hapo.
Na mimi huu muda mrefu nilikuwa namwambia atoe hili buyu kwa sababu hata mwenyewe nikirudi usiku ulikuwa linanishtua hili.
Unajua hata Mwenyezi Mungu anaumbaga hiyo vitu vingi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu hata hiyo ameumba hiyo nyaya, hata hiyo kwenye maandiko ipo.
Kwa hiyo hata hiyo dini mimi nimepitia, kwa hiyo nishaona shoti imeanzia wapi.
Kwa hiyo ushajua shoti iko wapi?
Imebasi kwenye ukuta, kwa hiyo imeenda moja kwa moja kwenye hiyo rangi, kuweka contract na hiyo chupi.
Hapo eh. Ndio. Ndio.
Alafu zeni ikaingia huko labda kwa baraza, ikapitia huko ndani, hiyo ndio imekwangwa hiyo rangi inasababisha hiyo shoti.
Aha, kwa hiyo kitu kikubwa kwamba shoti inasababishwa na hili dude.
Kwani hiyo toilet yenu nyewe mnatumiaje? Ya kuflash hiyo ya shimo?
Toileti ya nini ya?
Yaani nazungumzia hiyo choo.
Ah, ni choo cha shimo.
Ah, basi hata hiyo imesababisha shoti.
Choo kimesababisha shoti ya umeme.
Wajua sahi hapa. Wewe nataka mwe makini sana.
Ah. Unajua jana wakati nakuja kukufuata pale nilikuwa sijakusoma vizuri. Sasa cha msingi mimi naona tufanye utaratibu turekebishe hili tatizo.
Ah, wajua. Hata nyewe mnakuwa na watoto.
Watoto, mimi na watoto wawili.
Basi msipendage kuangalia na ile contract, yani namaanisha uso kwa uso. Hata ile mionzi ya macho kwa macho kama baba na mama mnaangalia na hiyo watoto. Basi ndio inasababisha mionzi inaleta shoti.
Ah, tukiangana na wanetu eh.
Sahi hapa.
Ah.
Hata hii kamba msipende kuweka kuanikaga hiyo nguo.
Ndio.
Wajua hii nguo ni cotton. Mbona kanagusana na hiyo haya? Wajua hiyo ni shoti.
Hii nguo inapogusa kwenye waya pia ni shoti.
Ni shoti pia. Hata na wewe wakati unaangalia hii si huku. Na hii ungo ni mambo ya shooting. Kwa hiyo ile mionzi na hiyo imepata shoti.
Kwa hiyo huu ungo una shoti nao.
Na wewe ni shoti. Na wewe hujavaa ndala.
Ah. Vina nini sasa?
Hiyo nayo ni shoti inasababishaga.
Kwa hiyo nisipovaa viatu pia shoti.
Hiyo ni shoti. Jiangalie sana dadi.
Mimi nakuelewa, jua wewe.
Kwa hiyo nayo ni shoti.
Ndio.
Basi usimwangalie, unaweza kusababisha shoti.
Kwa hiyo nataka kuambia hata nikikuangalia wewe fundi ni shoti.
Wajua hata ile madhe alivyosema hiyo.
Ndio.
Hiyo ni shoti.
Yaani alivyokuuliza au ni shoti.
Ni shoti. Wajua ni sahi hapa.
Sasa umesema we ni fundi professional.
Ni professional. Hata nguo yako ina matobo matobo, sio mzuri sana kwa umeme. Hiyo ndio inasababisha shoti nyingi.
Hii nguo yangu yani kuwa na matobo pia ni shoti.
Ni shoti.
Sasa njoo mara moja. Nilikuwa nasemaje, maana naona unaanza dharau.
Sahi hapa.
Unajua mimi naona kama dharau zinazidi.
Wajua.
Umesema kwamba kanzu langu jinsi lilivyotoboka nao pia inasababisha shoti.
Ni shoti.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, hii kazi naona tuifanye kesho asubuhi. Wewe kesho asubuhi mapema fika hapa.
Hata hiyo wajua sema hiyo kesho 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 kesho. Ujue hiyo ni shoti.
Yaani hivi nilivyokuambia uje kesho.
Kesho hiyo ni shoti.
Ni shoti pia. Basi tumalize leo leo. Mama Mehmed.
Bema.
Nimeikanyaga mimi.
Kwani kidogo.
Lola hiyo sahi.
Huko ndani
Chuma si nimekwambia imepitia kwa ukuta.
Sawa sawa.
Wajua, unaona hii? Hii hapa hii wajua hii ni switch.
Hii hapa.
So umeoshaga hapa taa.
Hapo unagusa.
Hapa wajua. Yeah.
Nini wewe? Nini sasa? Hebu tulia.
Eh? So kuchanganya watu wamefataga fataga sana kwa nyuma.
Unanichanganya bwana. Sasa usinishike, unanichanganya hadi mimi.
Kwa nini jiko?
Wapi?
Hiyo huko.
Hili ndio ni jiko.
Kwani lunch time mnyo mnapataga saa ngapi?
Sisi chakula cha mchana mara nyingi tunakula saa 8, saa 7.
Basi wajua hii imesababisha shoti.
Yaani kula kwetu sisi kumesababishwa na shoti.
Wajua hiyo saa hii hapa. Hata hiyo hela nitaka nigaili kwa sababu mimi ni professional ndo nitajikaza.
Mohamed upo?
Nipo vipi tena?
Sasa mimi tuatile imeanzia huku.
Huku ndani.
Huku kwa room.
Ah, kwa tatizo kubwa kabisa chemba ni huku.
Ni huku niita.
Aha.
Wewe kaa kwa mbali.
Mimi
Sababu kama inalipuka hapa, nyumba nzima itaungua.
Ndio.
Hiyo ni bilisi umeme.
Ndio, mimi najua, mimi mwenyewe naelewa hilo tatizo.
Kaaga kwa mbali.
Sasa mimi naona bora nikuache.
Wewe kaaga kwa huko, mimi nitarekebisha tu mnipatie chapa yangu, sawa?
Haya.
Sahihi.
Mimi naenda.
So nauliza hiyo, hata kama unauliza hiyo naenda ni shoti, inasababisha mimi maumivu. Sahihi hapa.
Bana poa. Ameshakuelewa. Umeona bwana?
No. Nikusikia piga kelele kuliko ni
Ah, pale kwenye kile kiswitch kumbe pale pana shoti bwana.
Switch gani?
Ile switch ya kwenda uani pale. Sasa fundi wakati anagusa pale akapigwa shoti. Alipopigwa shoti mimi nikaona kutakuwa kuna nini, akanigusa. Akanisababishia mimi na matatizo. Huyu fundi mimi namkubali sana. Kwa sababu miaka ya nyuma alishawahi kutengeneza hili jengo la hapa ya serikali.
Ilikuwa lina shoti lile. Watu wa serikali walikuwa wakifika kwenye jengo lile wanapigwa shoti. Unajikuta walikuwa na ugonjwa mmoja hivi wa kusahau. Wanajikuta katika kugombania kampeni wanajisahau wanazungumza habari za familia yao.
Na sikiliza kwanza, sikiliza.
Akafanikisha akalitengeneza lile.
Umefumba macho?
Macho ya nini?
Na usishoti lakini au unataka izidi unda?
Wewe naye kama mwehu. Wewe. Wewe fundi. Fundi. Wewe fundi. Afu sauti yake ni hii aliyokuja nayo kweli. Hii sauti mpya.
Nenda ukamwangalia.
Wewe professional. Unasikia kama amekaukiwa na maji.
Nenda mume wangu mimi wala.
Professional. Labda anataka kifaa huyu.
Eh?
Labda anataka bisibisi.
Bemedi viatu hivi. Viatu.
Huyu atakuwa anataka bisibisi viatu vya nini? Kwa sababu kuna muda alinidai kwamba anataka bisibisi na screw moja. Atakuwa wewe professional.
Nenda.
Atakuwa anataka nyundo. Mimi bwana muelewa huyu.
Haya.
Huyu atakuwa na matatizo gani huyu? Wewe fundi. Nini? Wewe. Vipi mbona umekuwa mweusi ghafla? Nini? Umepigwa shot? Eh? Wewe mama Mimi.
Be.
Hebu njoo mara moja hii kesi. Wewe ndio maana mimi nilikwambia nioneshe kitambulisho chako.
Wajua umeme.
Wajua nini?
Wajua umeme ibilisi.
Hebu muone jamaa wako. Nitulia hivyo hivyo, hataki kelele hapa. Hii ni kesi. Huyu kama atakufa tunamzika kisiri siri. Ajui mwenyekiti ajui.
Wajua hiyo hakuna ya kuzikaga hiyo.
Nini?
Msikage mtu mzike binadamu mzima.
Ngoja kwanza.
Mume wangu tumdumbukize kwenye shimo humo chooni tumalize kazi.
Sasa wewe bwana.
Wajuaga tunaona penda tengeneza umeme kwa kanisa.
Nini?
Kule na kwanga kuna uwepo kidogo alo.
Wewe hii kazi ni yako au umeingilia?
Wajuaga mimi nabuni.
Unabuni? Hebu sogea huko.
Na familia kesho.
Mume wangu nikwambie kitu.
Hebu leta pepeo. Maana hii ni kesi.
Shika basi.
Pole sana, pole sana. Hebu wewe jina lako kabisa unaitwa nani?
Mwanamke.
Nani?
Hapana.
Nini?
Lingo Macintosh.
Lingo. Aha, sorry kwanza. Umesema unafanya kazi kwenye kampuni gani?
Janet Kiwanda.
Janet?
Janet Kiwanda biskuti.
Ndio nini sasa?
Sijajua.
Eh?
Sijui.
Yaani unachokizungumza hakifahamu yeye mwenyewe.
Kwani kwa lumu yako mafuga watu weupe?
Ha?
Nini?
Kana unaga watu weupe.
Unaona watu weupe humu ndani?
Wapi?
Wewe. Wewe bwana. Wewe fundi. Wewe professional.
Wewe mume wangu, tu tukamdumbukize kwenye choo.
Hebu sikiliza, tulia na wewe. Hii ni kesi, huyu mtu ameshakufa.
Sasa kumbe sasa tutamfanyaje?
Hii ni kesi, huyu mtu ameshakufa. Wewe ndio alikuwa anakutania tulete fundi humu ndani.
Kwanza mimi nitamfanyaje? Mimi ndio mimi. Wewe ndio unaonyesha fundi wako huku siku mbili.
Mimi nilikwambia habari za fundi kutengeneza nyumba hakuna. Unaleta fundi, hii ni kesi.
Wewe mwenyewe ndio unazungumza maneno kama hayo, sawa eh?
Taratibu. Taratibu watu wasije wakasikia umeshaua.
Tena mimi ndio nitasema.
Hebu sikiliza basi. Hii ni kesi.
Basi tutafanya nini?
Hii ni traffic kesi. Hii. Cha msingi hapa, hebu sogea hapa. Huyu tunamzika kisiri siri, asijue mtu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa ndio.
Sisi ni wanandoa tokea kitambo.
Sawa.
Naomba hili jambo tunalifanya kisiri siri. Asijue mwenyekiti, asijue serikali, asijue nani. Kule nyuma kuna bustani kule.
Ndio.
Nenda kachimbe shimo.
Oh.
Tunamzika huyu kisiri siri, asijue mtu yoyote. Nini?
Bwana nini nyinyi bwana?
Hebu
Mzike nani kimya kimya bwana nyinyi?
nini?
Nyinyi mwajua TZ mnakuwaga mnalomba kiasi gani hiyo?
Wewe fundi.
Wajua nyinyi mzike mtu mzima mkamzike babu yenu. Mkamzike nyanya yenu au babu yenu.
Nini wewe unasemaje?
Wajua mkamzike babu yenu au nyanya yenu.
Hebu wewe pita ndani. Wewe fundi, kachukua vifaa vyako kule.
Nani? Hakuna kwanza nataka chapa yangu.
Nini?
Nataka hela yangu.
Hela yako ya nini?
We fadhi.
Nini?
Fadhi.
Oyo.
Nini?
Wajua nataka hela.
Ah, toka nisubiri nje ya geti nikupe raha.
Basi mimi niko kwa huko kwa nje.
Nisubiri, sio hapa mlangoni, nisubiri nje ya geti.
Haya.
Wewe umetengeneza nini?
Bwana nataka hela yangu.
Wewe umetengeneza nini huku?
Yewa, wajua tizeti nalo.
Wewe umetengeneza nini?
Wewe nisikilize, kaa nje ya geti nisubirie nikuletee hela yako.
Wajua fazee. Ah, wajua jiji.
Bwana wewe umeshakufa bwana wewe.
Wadada haijafa mtu wewe.
Wewe binadamu gani anakuwa ameungua hivi?
Basi nigeyo chapaa fazee bwana uje.
Hela ya nini bwana mbona?
Ah.
Tafuta nakwambia jeuri zako nikikukamata nikikutia mikononi nitakuua.
Sasa wajua nigeyo chapaa.
Wewe mama ene.
Wewe. Ah. Wajua hii kitabu wakati mimi nimetengeneza hiyo umeme.
Umetengeneza nini wewe?
Umetengeneza nini bwana wewe?
Umetengeneza nini hapa?
Umemtengenezea nani?
Basi mimi wajua nimetengenezwa, basi mnigeyo chapaa.
Nisikiliza na kuelekeza kitu kimoja. Hapo nyuma kuna kituo cha polisi. Katoe maelezo yako, mimi nakuja sasa hivi.
Wajua hiyo polisi haendi mtu. Hata hiyo mimi sina kitambulisho sasa kame kwa lock up.
Wewe fundi gani? Unakuja kurekebisha shoti kumbe mwenyewe una shoti mwili mzima. Pumbavu. Nini sasa unaenda wapi?
Amani hamna kabisa.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Mchungaji. Sawa.
Rikashanaramamu, rikandarabo kukuria shakarababobo, rikasharamamamu, rikandarababo kuria shikarababo, rindarababa ndo umo.
Amen. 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 Ni humu ndani, ingia.
Bwana yuko hapa, uko na Roho Mtakatifu jioni ya leo, asubuhi ya leo, nitamtoa kwa jina lake.
Karibu. Amen.
Kiti chako cha rehema na
Amen. Amen.
kitazama magoti.
Amen. Ni humu mchungaji. Ni humu ndani.
Ni pepo wa kawaida katika jina la Bwana, maana tumepewa mamlaka na jukumu ya kutoesha mapepo machafu.
Sana. Napenda sana kuwafuata wachungaji.
Katika jina, katika jina, katika jina, katika jina. Roho Mtakatifu yuko hapa mahali, usiogope.
Amen. Ndio mambo kama hayo kila siku.
Roho ni pazito,
Hii ni shughuli za kawaida tu na usiogopi ogopi sana, sema nilikuwa nakuachia mchungaji.
lakini Roho atasema ndani. Ni pazito, lakini Roho ametupa majukumu tusambaratishe kile kilichokuwa chini ya jua, maana ni mweza wa yote.
Hapa zito kilo 200 ya mtumishi wa Bwana.
Usitetemeke chini ya jua. Usiwe na hofu, maana Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi mahali hapa.
Ni humu humu ndani kwangu.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi mahali hapa.
Karibu.
Asante. Sasa kabla ya yote, kwa sababu tangia tulipotoka kule kondoo wa Bwana, mgogoro hapa nje umenifanya nisahau kila kitu.
Wazi wazi.
Kwa ungenikumbusha ili nijue pa kuanzia. Oh, haleluya. Praise the Lord.
Yaani mchungaji iko hivi, katika hii nyumba mimi humu naishi peke yangu.
Haleluya.
Hii nyumba ni ya ulisi. Sawa bwana, kwa sababu katika baba yetu ndo baba yao, mimi mwanao, mtoto wake ndo yani first born wa kwanza.
Jesus. Oh, come on Jesus.
Mtoto wake mimi, mtoto wao rasmi ambaye nimetakiwa hii nyumba ni ilisi.
Hallelujah. Ndiyo Jesus.
Hasa baada ya kuilisi humu ndani mimi nakaa peke yangu sasa hivi. Sasa kuna wengine wa pembeni kwa wanataka kutiatia shobo, mimi nikawatilia mkwala mingi sana na kwa waganga wengine nikapukutisha.
Hallelujah. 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 Mganga si dafu kwa Roho Mtakatifu.
Sasa lakini sasa nashangaa sasa hivi humu ndani kuna mauzauza.
Oh Jesus.
Nikilala usiku mara anatokea mamba, wakati mwingine mara chui, simba, vitu vielewekeleweke, mara umekabwa, mara unaweza ukajikuta umeamka upo baharini katikati ya maji.
Oh.
Ushaona bwana napiga mbizi hadi nchi kavu, wakati mwingine shatokeaga koko mimi pale.
Hey.
Mara naota sijui nimepelekwa makaburini, mara iko hivi, ukiamka usiku mara unakutana na hichi.
Ni jina la Yesu. Itatoweka katika jina la Bwana Yesu.
Mimi nilikuwa nalala humu ndani usiku.
Ndio.
Sawa, mauzauza yanaendelea pia. Nikaona sasa hivi usiku silali humu ndani.
Ndio.
Naama mimi naenda klabu na kesha huko na marafiki zangu naruka ruka kwanja, narudi mchana, mchana sometime asubuhi au hivi jioni.
Oh, hallelujah.
Sasa lakini hata mchana yenyewe bado pia vitu vinafanyaje? Vinaendelea.
Oh,
Nilikuja na rafiki yangu mmoja anaitwa Arafati Ngumijiwe, nikajua labda mkono utatembea humu ndani.
Jesus.
Aha. Mwanangu yeye mwenyewe mchungaji, yani mshikaji wangu kanyonywa damu live live, mimi mwenyewe namuona yani hapa kakauka ti.
Ah.
Yani mifupa kabisa ikawa kama majivu unga unga.
Sasa Roho wa Bwana, mnatuingiza watumishi kwenye majaribu.
Akauka sababu mimi najua mchungaji ya mambo anaweza akaisha kwa sababu
Hamjajaribu hata siku moja Loliondo pengine.
Loliondo sijawahi kwenda, nishakwendaga tu kwa wataalamu wengine lakini mambo bado yakawa. Kwa sababu kuna pia nani mganga mmoja nilimletaga hapa.
Lakini Roho Mtakatifu atakomesha sasa.
Lakini kilichotokea mimi mwenyewe sikuweza kuamini. Kwa sababu alivyoingia tu hapa kabla hajaanza kuomba kitu chochote wala hajaanza kuagua masuala yake, kichwa kilikuwa
Kikatoka
kikatoka kabisa. Nikashangaa kichwa kile baadaye kimegeuka kama kifaranga cha kuku na kasaka tukiokoe kikageuka nyoka chatu.
ndani humo ndani bwana.
Sasa kwa vile babangu mimi alikuwaga mchungaji zamani, nikasema bora niende kwa wachungaji.
Huyo mganga yuko wapi sasa mpaka sasa hivi?
Mganga tuliendaga kumzika na tulivyoenda kumzika kule siku ya pili yake hakuonekana pia hata kaburini tena.
Pazito kumbe bwana.
Kilo 250 pazito sana humu ndani.
Sasa tukemee.
Yaani kama vipi wewe mchungaji tu tunakaa wote tu, ngoja nichukue na nani.
Tukemee. Sasa bwana unaenda wapi sasa bwana na wewe?
Naenda kuchukua Biblia na mimi nina rozari yangu kabisa ambayo.
Ufanye hima kwa sababu Roho wa Bwana hataki kukaa peke yake.
Sawa mchungaji, amen.
Oh, haleluya. Baba, maana umetupa mamlaka ya kukemea kilichomo katika dunia hii. Tunakemea, tunaharibu chochote kile katika jina la Yesu. Majini, mashetani, tunakemea na kuyatoesha come out. Maana umetupa mamlaka jioni ya leo. Tunakemea, tunakemea. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, Jesus. Amen. Takatifu. Baba, mlango umefunga. Oh, mamlaka.
Vipi mchungaji?
Mamlaka. Bible iko wapi?
Sio Bible, sio maji ya moto.
Njoo na maji. Najihisi kiu kibaya sasa.
Sawa.
Haleluya. Oh. Baba, angalia uonevu sasa. Baba, angalia uonevu. Baba, angalia uonevu. Maana umesubutu kusema kama itashindikana tutumie nguvu ya ziada. Katika jina la Yesu Kristo. Uko wapi sasa? Na una uwezo na mamlaka. Umetupa nguvu, upako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Jamani, sasa hapa. Wewe mwenye nyumba, fanya hima bwana. Oh Jesus.
Haya hapa mchungaji.
Unachelewa sana babangu.
Pole sana.
Na mimi vitu vinapita, kuna nguvu kubwa sana, nguvu mbaya sana. Jamani.
Vinapita hapa?
Okay.
Maana naona kila nikipekua ile Biblia siioni. Sasa niko rasmi kwa maombi.
Shika maji. Shika Bible. Shika Bible.
Mbona unatetemeka sana?
Shika Bible. Kuna adui.
Kweli.
Adui mkubwa.
Na mimi napenda sana watumishi wa Mungu.
Ananipima imani mbaya mimi.
Pambana.
Na joto kali sana.
Pambana mtumishi.
Nipambane wapi bwana?
Pambana.
Ni roho mbaya. Ana roho mbaya anaonyesha. Ulisema kakatwa kichwa yule mganga kwanza.
Pambana. Yule alikata kichwa moja kwa moja na hajafa tena, hajarudi tena duniani.
Mimi anapita sehemu hizi. Na hisi nitakuwa sina kiwiliwili. Anapita maeneo haya ya kiuno.
Pole sana, pambana.
Katika jina la Yesu Kristo. Shika. Na sina na baba kuweza. Kemea juu katika jina la Yesu Kristo.
Maji basi.
Kunywa mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Au upewi mtu katika jina la Yesu. Au upewi mtu katika jina la Yesu. Tunakukemea na utashindwa na utashindwa. Nani? Hebe. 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 Roho wa Bwana Mtakatifu. Oh my God. Toka wewe. Toka katika jina la Yesu. Toka. Mwenye nyumba. Liko shakara mama. Oh jamani. Jamani. Njaa mbaya. Oh shit. Wewe mwenye nyumba jamani. Baba.
Mchungaji.
Jamani.
Vipi?
Yule bwana kapita hapa kasi vibaya.
Amepita maeneo gani mchungaji?
Oh, sikia bwana. Unajua
Nakuelewa.
mimi si mchungaji mkubwa sana. Na upako wangu umekwisha. Na Na nyie wakati mwingine msipende kuwachuza wenzenu tu,
Sio vizuri.
mtakwenda motoni siku ya mwisho. Ha! Mambo ya Loliondo ni Loliondo,
Mfanye Loliondo.
na mambo ya upako ni ya upako.
Yule bwana ataniua.
Sasa tufanyaje mchungaji? Na wewe ndio mtu wa Mungu, nikasema nikikuleta hapa kila kitu kitaisha,
Mtu wa Mungu wapi bwana?
Si wewe?
Ndio maana nimeamini kuanzia leo. Si kila unaposikia harufu ya udi ndani unajua labda kuna mganga wa kienyeji. Wale ni masela wanafanya mambo yao pengine ndani.
Ah, kweli.
Ehe. Nikupe jukumu la kumfuata mchungaji mwingine mkubwa.
Ah.
Mimi amenishinda.
Ah. Mhm.
Huyu bwana ataniua. Nikupe namba za simu. Huyu nadhani atamaliza hili tatizo, lakini sisi wengine tutakuja kufa bila sababu ya msingi.
Mm. Mm. Yaani ukisema hivyo unanitia joto kweli.
Si ndio? Nikupe namba bwana, ukichelewesha hivyo mimi nitakufa.
Ah,
Joto ninalisikia ni kizunguzungu.
naomba basi.
Kichwa chako bwana ni si chepesi.
Chepesi nimekipima juzi kilikuwa na kilo 2.
Ni kilo 2 baba.
Ah.
Oh, amen. Sasa ni 14 ya 21 82 ni 97.
21 82
Oh, amen.
97. Basi.
Basi uende bwana. Mimi nipo sawa unavyoniona mkubwa.
Wewe. Ah, nakuona uko sawa tu. Sema kama una reflect.
Sasa ni siri yako.
Sawa.
Mimi ni msela.
Kwa hiyo niipige.
Wewe piga mimi basi tena. Piga mimi basi tena. Oh.
Itokee tena.
Oh. Oh.
Inaita.
Naita bwana.
Nikate.
Kata tutampiga mbele kwa mbele.
Ah.
Mimi basi.
Nenda.
Shika na sina na baraka kwezi kemea juu katika jina la Yesu Kristo, kunywa mwenyewe katika jina la Yesu.
Maji basi.
Aogopewi mtu katika jina la Yesu. Aogopewi mtu katika jina la Yesu. Tunakukemea na utashindwa na utashindwa. Nani? Ebe. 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 Roho wa Bwana Mtakatifu. Oh my God. Toka wewe. Toka katika jina la Yesu. Toka. Mwenye nyumba. Liko shakara baba. Oh jamani. Jamani. Njaa mbaya. Oh shit. Wewe mwenye nyumba jamani. Baba.
Mchungaji.
Hey, jamani.
Vipi?
Yule bwana kapita hapa kasi vibaya.
Amepita maeneo gani mchungaji?
Oh, sikia bwana. Unajua
Mhm. Nakuelewa.
mimi si mchungaji mkubwa sana. Na upako wangu umekwisha. Na nyie wakati mwingine msipende kuwachuza wenzenu tu,
Sio vizuri.
mtakwenda motoni siku ya mwisho. Ha! Mambo ya Loliondo ni Loliondo,
Mfanye Loliondo.
na mambo ya upako ni ya upako.
Yule bwana ataniua.
Sasa tufanyaje mchungaji? Na wewe ndio mtu wa Mungu, nikasema nikikuleta hapa kila kitu kitaisha,
Mtu wa Mungu wapi bwana?
Si wewe?
Ndio maana nimeamini kuanzia leo. Si kila unaposikia harufu ya udi ndani unajua labda kuna mganga wa kienyeji. Wale ni masela wanafanya mambo yao pengine ndani.
Ah, kweli.
Ehe. Nikupe jukumu la kumfuata mchungaji mwingine mkubwa.
Ah.
Mimi amenishinda.
Ah. Mhm.
Huyu bwana ataniua. Nikupe namba za simu. Huyu nadhani atamaliza hili tatizo, lakini sisi wengine tutakuja kufa bila sababu ya msingi.
Mm. Mm. Yaani ukisema hivyo unanitia joto kweli.
Si ndio? Nikupe namba bwana, ukichelewesha hivyo mimi nitakufa.
Ah,
Joto ninalisikia ni kizunguzungu.
naomba basi.
Kichwa chako bwana ni si chepesi.
Chepesi nimekipima juzi kilikuwa na kilo 2.
Ni kilo 2 baba.
Ah.
Oh, amen. Sasa ni 14 ya 21 82 ni 97.
21 82
Oh, amen.
97. Basi.
Basi uende bwana. Mimi nipo sawa unavyoniona mkubwa.
Wewe. Ah, nakuona uko sawa tu. Sema kama una reflect.
Sasa ni siri yako.
Sawa.
Mimi ni msela.
Kwa hiyo niipige.
Wewe piga mimi basi tena. Piga mimi basi tena. Oh.
Itokee tena.
Oh.
Inaita.
Naita bwana.
Nikate.
Kata tu bwana, uje mbele kwa mbele. Mimi basi. Oh, Jesus.
Kabisa.
Wewe njoo kuja.
Naenda kumuita mimi.
Hey. Haleluya. Oh jamaa. Oh. Eh. Oh. Eh. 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 Sijatumwa mimi mwenyewe. Haleluya. Niokoe sasa. Maana si wakati wa maswali na majibu. Oh, miguu imekufa ganzi. Si ndo kustroko. Ishara si ndo hii tena. Bwana ni zamani. Oh, oh, Roho Mtakatifu. Unaona kizunguzungu.
Karibu mchungaji. Welcome. Hii ndio nyumba yenyewe ambayo ina mauzauza na ndani humo yuko mchungaji mwenzio. Lakini mchungaji mwenyewe ameniambia yeye sio upako kidogo umepungua. Akaendelea ndio amenipa mchungaji mwenyewe huyo hapa. Na yeye mwenyewe pia amemkuta mengi aliyomkuta. Ambaye mimi ndio amenipa namba nije kukuletea wewe. Na mabalaa ni kama hayo.
Jamaa. Jamaa.
Sababu mabalaa ni mengi ambayo yanatokea huku kote kwangu.
Oya, bwana mchungaji.
Nyumba hii yote yangu ulisi. Sasa lakini vitu vinavyotokea ndio kama hivyo nilivyokuambia. Unaweza ukashangaa tu macho mtu anakutoka humu.
Yeye bana ndio.
Ni mchungaji huyu?
Namfahamu.
Huyu ndo nimemleta. Karibu.
Baba.
Ni mchungaji mwenyewe.
Namjua, namfahamu.
Nataka nijue
Huyu ndio nimemleta.
nini tatizo. Sasa mnaweza kunielezea?
Mimi kukuelezea baba siwezi. Mdomo mzito kukuelezea huyu ndani. Mwambie.
Nihadisie mimi? Sasa mimi mchungaji, yani hii nyumba ni ya kwangu mimi hapa, nyumba ya ulisi. Sasa katika ulisi jinsi unavyoendelea endelea, kila siku zinavyozidi kwenda na mambo na mauzauza yanazidi kutokea katika hii nyumba. Mimi nashindwa kuelewa. Mauzauza hatulali mpaka nafikia kipindi mimi nyumba na iama. Endelea tu na maombi.
Na naje.
Endelea tu na maombi.
Ningepata maelezo kwa kina ili tukajua jinsi gani ya kutatua matatizo, kwa sababu matatizo kama haya kwa wanadamu ni ya kawaida, lakini yana uwezo wa kuondoka kwa uwezo wa Bwana.
Endelea tu baba.
Unapoondoka kwenye nyumba yako unategemea nini? Bwana ametoa na Bwana atatoa. Kwa vitu kama hivi ambavyo viko, ni lazima uonekane uwepo wetu sisi. Tupo. Kwa hivyo basi, endapo nyinyi mumeumbwa kwa moto na sisi tumeumbwa kwa udongo, kwa hivyo sasa cha msingi sisi wote ni ndugu, hakuna ambaye sio ndugu kwa mwenzie. Kwa hivyo kukubaliana, tujue kwamba huyu ndugu wa aina gani.
We anti, bibi, samani kidogo. Hebu njoo. Mbona umependeza hivi? Mzima lakini. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Lilian. Lilian hilo jina kipindi cha zamani sana. Kulikuwa na kampuni moja ya kutengeneza cement hapa kipindi cha Wajerumani.
Mhm.
Ndio kampuni yao walikuwa wanaita Lilian. Jina lako zuri sana.
Mm.
Mimi naitwa Musa Kitale.
Eh?
Musa Kitale, mimi kazi yangu kubwa natibu magonjwa sugu. Unanielewa vizuri eh?
Mm.
Magonjwa sugu ambayo ninayatibu mimi ikiwemo kaswende, gono, kisonono, ugonjwa wa watoto unaitwa manjano huu, na ugonjwa wa ngozi. Mimi ndo shughuli yangu kubwa. Nipo pale Ocean Road pale Tanganyika Packers.
Mm. Haya basi unasema
Ukitaka kunipata pale wewe ulizia Musa Kitale au ulizia mvuvi maarufu.
tuachane na hayo kwanza.
Ndiyo.
Uko unasemaje?
Ehe, sasa hapo ndo tatizo. Umeshanielewa kiukweli. Kwanza unavyoonekana face yako unaonekana unamvuta.
Mm.
Hata kipindi ambacho mimi natoka huku na wewe wakati unakuja huku, wakati kabla hatujakabiliana, moyo ulishasema kwamba bwana wewe huyu binti unafaa uwe naye mfanye maisha.
Mm. Mm. Taratibu basi mate.
Hapo watu wengi walisha kuniambia kuhusu hilo swala. Wakati wewe unakuja na mimi nakuja, kiukweli moyo ulisema kwamba bwana wewe huyu mwenzio ndio unayefaa kuwa naye katika maisha. Na mimi kutokana na moyo wangu siupingi, nikaona ni sawa kabisa. Ndio maana nikakusimamisha, nikataka nikueleze kitu ambacho kinanisibu. Kwa hiyo kikubwa sasa kabisa, binti, mimi nataka uwe mtu wangu, ikiwezekana tuwe ndani, tufunge pingu za maisha, tupange, tujue maisha ni nini na ustaarabu na kustaarabika kitu gani.
Nisikilize basi, sawa?
Ndiyo, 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 ndiyo.
La kufanya baadaye, saizi na safari, nenda hivi kidogo. Baadaye njoo nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako wewe?
Mhm.
Nyumbani kwako wapi unakaa? Kusikiliza.
Nakuelekeza kwanza, nakueleza kwanza afu ndakuelekeza, sawa?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ukishafika nyumbani kwangu, angalia chini ya mlango, sawa?
Ndiyo.
Utakuta kuna funguo. Fungua.
Ndiyo.
Ingia ndani. Ukinikuta nimelala, naomba usifungue.
Ndiyo. Nikikukuta umelala nini nisikubuguzi.
Naomba usifungue.
Haya, sawa kabisa.
Mambo yote tutamalizana vizuri.
Mimi nakuelewa vizuri ki.
Na usipokuta hiyo funguo hapo chini, wewe fungua mlango, ingia ndani.
Ndiyo.
Ukinikuta pia nimelala, naomba usifungue.
Aha, nimeshakuelewa. Yaani ina maana wakati mimi natoka na kuja nyumbani kwako, nitakuta funguo iko chini ya mlango. Lakini nitakapochukua nikifungua nikikukuta ndani umelala nisikubuguzi. Na kama funguo sijaikuta nifungue mlango niingie ndani. Na kama nimekukuta nimelala pia nisikubuguzi. Basi hiyo haina tatizo sana. Maeneo gani hapa labda?
Nyumbani kwangu huu mtaa huu moja kwa moja, sawa?
Ndio.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa?
Hii nyumba yenye geti jeusi hapa.
Huu mtaa nakuonyesha.
Si ndio mimi nimeshapajua kuna haya, nimeshakuelewa, ndio nimeshakuelewa.
Sawa, basi hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ah, ni sawa sawa.
Ukifika pale hamna tatizo.
Umesema unaitwa Lilian eh?
Naitwa Lilian.
Haya bwana, safari njema. Mungu akubariki kwa msimamo wako.
Taratibu basi.
Basi tufanye baadaye.
Haya.
Haya bibi eh?
Safari njema basi.
Umesema unaitwa Lilian eh? Haya binti.
Una nauli eh?
Nauli.
Au nauli au una?
Unasema shika adabu yako.
Nauli unayo? Ah. Si unajua kuna mambo fulani hivi yananizingua.
Binti, binti, samahani kidogo, niko na maongezi na wewe.
Subiri kidogo. Nitakusubiri basi nitakucheki.
Habari ya saa hii?
Sasa habari yako.
Salama tu. Unajuaga wakati natokea hii pande hii, wajua wakati na luku kule, kwani tungesogea pande hii kwanza tuweze kutalking kidogo mimi na wewe. Saa hii hapa. Wajua wanasemaga kwa binadamu kama mnakutana, wajua ndio mnaweza mkazungumza kitu. Saa hii hapa. Kwanza kabla hujaongea yote, wewe unaitwaga nani?
Mimi naitwa Lilian.
Unaitwa Lilian? Oh, ni jina zuri sana. Unajua ni kitu kimoja. Hata mimi hapa jina langu naitwa Lingo, lakini Lingo Makintoshi.
Wangu nani?
Makintoshi.
Makintoshi.
Hiyo ndio jina yangu.
Leo jina lako zuri.
Nashukuru hata hiyo. Binti unajua, njoo wewe nilivyokuona tu moyo wangu najua. Wewe acha tu binti.
Vipi?
Unajua kuna kitu kimoja, yaani kwa mimi nimekunoki.
No.
Najua nimekunoki.
Kunoki ndo nini?
Huko kwenu TZ nyinyi mnazungumzaga na kupenda.
Ah, kwa hiyo umenipenda mimi.
Au neno lingine I love you sahi hapa. Binti najuaga wewe wanifurahisha.
Sasa sikia nikwambie, su unaweza ukanipa tu namba ya simu
Ndio. Unajuaga namba ya simu hiyo kwa haina shida.
au sikiza nikusikiza nitakuelekeza, sawa eh? Wewe si mwenyeji hapa hivi.
Niko biaga mgeni natoka hapa TZ.
Yaani hata nikikuelekeza hivi utashindwa kuelewa?
Hiyo pia nitaweza.
Ah, sikilize sasa. Wewe nenda na hii barabara moja kwa moja.
Pande hii.
Ehe, kata kona hivi, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa eh? Haina geti, haina nini. Ukishafika pale mlangoni, angalia chini ya mlango, kuna funguo, sawa? Ehe, fungua mlango, ingia ndani. Ila ukinikuta nimelala, naomba usinisumbue. Mambo yote tutamaliza asubuhi.
Oh.
Ehe.
Kwa hiyo wajua kama mimi kutafungua pale iwe nifungue kwa chini, kama nikuta chini ya mlango, nifunguage tu kwa mlango niingie kwa house.
Na ehe, ehe.
Sahi hapa.
Ukinikuta nimelala, naomba usiniamshe.
Hiyo haina taabu.
Tutamaliza asubuhi, sawa?
Sijali, kwani je huko kwa house?
Wewe njoo tu, haina shida.
Mimi nimefurahi sana. Basi nikisi. Nikisi tena pande hiyo ingine. Asante sana. Kisi tena.
Wewe bwana, ndio kisi baadaye ukija, sawa? Haya, poa basi.
Usijali binti. Haya kwa hili.
Tutaonana.
Najua sahihi.
Sasa vitu kama hivi vinatokea ujue kama hatujapeana taarifa vizuri.
Watu tumekaa
Mjumbe!
mjomba
Wa mjumbe!
Nani wewe?
Hebu una tatizo.
Hebu taratibu. Nini?
Njoo.
Nini?
bana, njoo bana,
Sio nije tu, jana walikuja majambazi hapa.
Tulia basi. Njoo bwana wewe mjumbe bwana, sisi watu wako bwana. Unataka kutusumbua, hebu kuja.
Sio hivyo, mtu huwezi kutoka kizembezembe. Juzi walikuja majambazi hapa. Wamegonga, mimi najua askari, kumbe majambazi.
mtoto
Heshima yako.
Kafanyaje? Amefanyaje huyo mtoto?
Huko polini huko.
Simba.
Simba. Simba. Simba huyu Simba mnyama, Simba nani?
Simba mnyama kampiga kikumbo huyu mtoto, atakuwa kamlalua huyu.
Kwa hiyo amekosa na simba au ameliwa, mbona anashindwa kuelewa?
Huyu kalaluliwa ndani kwa ndani.
Huyu mtoto, hebu mweke pale kwanza.
Hebu tumweke hapa.
Huyu mtoto Simba.
Kwa hiyo nataka kumaanisha huyu mtoto amekufa au amezimia?
Huyo ni mapigo ya moyo ndani.
Huyu mapigo ya moyo tu.
Eh?
Ni mapigo ya moyo ndani
Simba
Sasa sikilizeni, mna uhakika kama ni simba
mheshimiwa. Ndio mwenyewe sikasema huyu bana pushi kapigwa.
kapiga pushi na simba au ameng'atwa
Simba katakuwa kampiga pushi na maungio yake ya ndani.
huyu mtoto?
Kamlalua ndani.
Sasa nisikilizeni vizuri, kwa nini msimpeleke huko huko?
Wapi?
Sisi tumeona bwana tumlete kwako mjumbe ili tuweze kupata vipimo halisi kwa sababu wewe ndo serikali yenyewe.
Sasa nisikilizeni, hili jambo kwanza linakwenda kisiri siri mpaka tujue huyu mtoto ni mzima au amefariki.
Ndio.
Hapa mshaleta matatizo. Kwa hiyo hili swala sio swala la kuchezea, tunaelewana vizuri.
Ndio.
Mna uhakika kwamba ni simba yupo kwenye msitu?
Ni Simba mtoto sikasema huyu Simba.
Simba.
Simba mimi nakwambia ni Simba.
Cha msingi muingizeni huyu mtoto ndani, twendeni kwenye serikali ya kijiji. Tujue tutasaidianaje, tuitishe kikao wananchi, tuingie msituni, tumuue huyu simba.
Sawa.
Mweke ndani.
Mimi sema Simba wapi?
Sasa amekuwa mzito hapa, mimi napata na woga wa Simba.
Hebu sio uoga. Tatizo nyinyi mnajilegeza. Nimeshanielewa? Cha msingi hapa twendeni serikali ya kijiji, ikiwezekana mimi kesho niitishe kikao au leo hii hii niitishe kikao.
Itisha leo wewe.
Kikao kiwe leo.
Ndio Simba, nisikilizeni wote, tuna moyo,
Akija huku.
Tuna moyo.
tuna uwezo wa kupambana kumuua huyu simba.
Na ujasiri.
Twendeni serikali ya kijiji. Haya mambo madogo, kipindi cha mababu zetu miaka 47 kuna simba alikuwa anatoka juu ya mlima anakuja bondeni anafuata wakulima, akawa anakula mwana kijiji mmoja mmoja, wakajikusanya, wakapeana kuna dawa, wakaingia porini, wakawa na nguvu.
Na ukomo. Maneno yao.
Kushne, sisi ni vijana, damu inachemka, tuoneshe mfano.
Ndio Simba.
Wewe unatakiwa Simba tumkamate.
Cha kukamatwa auliwe.
Auliwe. Na sisi.
Basi sisi wananchi
Mimi leo nilikuwa na tilipu ya kwenda mjini leo.
nani?
Mimi hapa binafsi.
Kila mtu ana
Ukiacha nizamu ya uoga nitakufukuza kwenye kitongoji changu. Mimi mwenyewe jana nimechoma sindano ya usingizi, nimeambiwa nisifanye kazi ngumu.
Nilikuwa natoa taarifa bwana mjumbe. Unajua taarifa ni muhimu sana.
mbona kama kuna macho na wakawaka
Macho gani tena?
Ya wapi sasa?
maeneo haya, maeneo yale pale nilikuwa
Nyinyi ndio mmetoka huko jamani.
nimehisi.
Umeona mwenyewe au? Umeona macho kabisa?
Ni kama nimehisi mwanga si gololi.
Wananchi au wanakijiji, nimewaita hapa kwa swala ambalo linatukabili kwa muda huu, nadhani wote mnalijua. Huyu binti tukio lililomkuta sio kwamba amependa.
Yes man.
Lazima tukubaliane na swala hili katika kijiji hili sio geni. Kipindi cha miaka 47, kipindi cha mababu zetu, lilishawahi kutokea, wakaitana kikao, wakajua jinsi gani ya kumuua huyu simba na wakafanikisha.
Lakini wao walikuwa wazee wa zamani, wana nguvu za jadi.
Lazima
Hao bakurutu hao.
Bakurutu hao. Wazee wa zamani hao.
wazee wa zamani usifananishe na vijana wa sasa. Sasa hivi damu zinachemka.
Sasa hivi Bongo Flava, kipindi kile bakurutu.
Kwa hiyo katika hili swala, kutokana na sisi vijana damu inachemka na simba yenyewe ni kijana, lazima tuoneshe mfano na moyo tuliokuwa nao wanakijiji.
Basi mwa tujipange kumdhuru.
Hilo ndio kubwa ambalo nimewaitia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi mimi ninachotaka tushikamane umoja, tuingie ndani ya msitu, tujue kiasi gani tutakabiliana na huyu simba.
Yeah, man. Hilo ni sawa.
Hicho bana, umesema kwamba ni simba.
Ni simba, mimi nimehakikisha ni yule ni simba.
Umemuona kwa macho yako?
Sikumuona kwa maelezo ya mtoto, ni simba.
Sawa. Bwana Tin White, mimi nadhani hapa kuna mjadala.
Kweli kabisa.
Kuna mtu ana maswali?
Mimi nina swali.
Uliza.
Hivi huyu simba jike dume?
Simba atakuwa ni mwanamke kwa sababu aliyong'atwa si mwanamke.
Oh.
Ndio.
Sasa kama huyu jike, haya mambo si alikuwa yanaenda kwa kina mama wenzie? Waende kina mama wenzie ndio wamzuru.
Sasa ukifanya hivyo unaonekana kwamba wewe hauna umoja na kina mama.
Mimi na swali man. Hivi yani mpaka wote twende huko tukamtafute simba. Lazima twende wote man.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Sinabidi waende watu ambao marijale na watu ambao wana manguvu nguvu man. Ha?
Ina maana unamaanisha wewe yai.
Mimi ni hai, mimi ni laini man. Siwezi kwenda, nimezoea kwenda club man.
Hebu sikilizeni, mimi nadhani hili swala tukilifanyia masiala huyu simba atakuja mpaka kwenye nyumba huko. Lazima tuwe serious. Na wewe una uhakika kwamba ni simba
Mimi ni simba, si nimemuona bana.
kwa macho yako?
Sio mimi, ni mtoto nimemuona mwenyewe anataja simba.
Mtoto sema kutajia amekwambia simba.
Ni simba kamlalua bana.
Simba simba mpaka mtoto amezimia, kauli yake ni simba.
Ndio.
Basi atakuwa ni simba tu.
Kule tufanyeje? Yani akitokea simba si tufanyeje?
Kwa sababu mimi pia sio Mmasai, sawa? Alafu Simba kwa kawaida wenyewe halisi ni Wamasai.
Ndio.
Yeah man.
Kama vipi tutafute hata Wamasai tu waende, sisi wengine tuendelee kusikilizia matokeo kama tushaua au
Tuambie tukifika kule tunafanyaje? Hebu
Mimi kuna dawa moja nitawapa.
tupe.
Hiyo dawa ni majimaji ambayo kila mwanakijiji atakuwa anakunywa, na tukiingia katika msitu ukiona simba kakurukia.
Oh my God.
Nini bana?
Tunapiana pressure man.
Ukiona simba amekurukia unasema maji.
Basi ndio seme.
Basi hilo tatizo linakuwa limeisha, simba akiruka amekamata hewa. Sikilizeni, tusete masiala. Bwana Lingo, mimi inabidi vijana wote niwagie dawa. Na tukishakunywa hiyo dawa, tukifika ndani ya msitu, ukimwona simba kakurukia unasema maji.
Sawa.
Nimemaliza.
Mimi nakuwa sometime wanga ndo maana nakuwa napata hofu. Sitaki ka village man.
Mimi nafikiri mheshimiwa tuanzeni tu kwenda bwana.
Mbona hili tatizo sio kubwa sana?
Mimi najiamini, twendeni.
tunatakiwa tupate dawa.
Tulia, usiwe na mzuka, usiwe na mzuka.
Wewe tulia mboto.
Bora upate moyo kidogo na dawa.
Wewe yule hataki kung'ata hivi maji.
Ah.
Mimi najua wewe una hasira sana, lakini punguzeni hasira.
Lazima nimuue simba.
Na tukiwa tunaboleka itakuwa mimi nitafanya masong man. Kule sehemu kama vile.
Kama yakuna
Yaani naona song song.
Hebu tulieni basi.
Nafanya masong man.
Wanakijiji. Tulieni. Kipindi cha wazee wetu walikuwa wakinywa hii dawa.
Ndio. Hapa nikisema tu maji.
Yaani ukishakunywa ukiingia porini ukisema maji, simba akikurukia akakamata upepo. Hiyo dawa zamani sana. Kipindi hicho walikuwa wanaenda kuchukua katika milima Uluguru.
Sasa uanze na hao tu.
Hivi mheshimiwa kweli Sharubu asimame pale, mimi nikisema maji Sharubu kama Sharubu.
Maji, dawa yake ni maji.
Sharubu kakaa vibaya.
Ndio maana hata simba na maji hapatani. Ushakuona simba anaogelea?
Hawezi.
Mamba ndio ukinywa maji yao, ukiongea maji mamba amekung'ata. Wapi mzio?
Wewe kidogo huyu anataka hata yani sio tu kung'atwa asiguswe.
Najaribu kunywa mengi ili nijilinde zaidi.
maji.
Bado bado tufike porini kwanza.
Mimi nahitaji maji safi man.
Wewe kunywa hiyo dawa.
Poor drink.
Kunywa dawa utashindwa kusema maji.
Maji hayana TDS, maji hayana correction, maji hayana quality, maji hayana nitaharisha man.
We mtoto. Watu tuna hasira, tuna magazi baba.
Wewe yani usema maji.
Mimi nishaanza kujiona jasiri sasa.
Hii dawa inaongeza nguvu. Yaani kama mtu ulikuwa na roho ya kike, yaani roho yako inabadilika una
Weka weka weka.
Kaza.
wananchi
Wa.
tukishafika kule wananchi wote maji.
Maji!
Nini sasa?
Nini?
Maji man.
Nini nyinyi wananchi nini sasa?
Ryan.
Nini mnaonesha udhaifu nyinyi nini sasa? Mimi nakwenda kuchukua panga mnakimbia.
Wow!
Wa.
We!
Sasa wananchi msikilizane vizuri. Sio nimeingia porini nimemkamata simba mjumbe usiku.
Wow! Jamani maji!
Maji, maji.
Maji man.
Mnaenda wapi?
Maji!
Maji. Wapi mnaenda? Toka.
Moto wazima.
Yangu.
Hakuna kitu nisichokipenda kama wananchi ambao waoga wadhaifu.
Twende bwana. Twende.
Unanielewa vizuri?
Twende twende twende.
Kuna nini kwanza? Hebu tulia, sio twende wewe. Wewe.
Wewe usiende tu mbele mbele na wewe unajifanya kifronti mbele mbele.
Alafu huyu anaonekana wewe mkaidi sana wewe.
Unanikanyaga man.
Salama jamaa. Twendeni sasa bwana huku bwana. Wewe mjumbe.
Nani tena? Sikilizeni nyinyi. Ni wananchi. Wananchi wote. Alafu masuala ya uoga mimi ndio sipendi haya. Kwa sababu pale wewe ungesema maji, mimi ningemuona tu.
Hamna bwana.
Kulia wewe. Mimi wananchi ambao watukutu na watu wasioelewa ndio sipatani nao. Nimeongea semeni maji.
Maji.
Mnashindwa kusema maji, mnakimbia msitu. Sasa hizi. Ujambo mama.
Jambo.
Tumefanikisha mawazo yako.
Jambo sana.
Tumefika, tumesumbuka, wale wenzetu wapo wapi?
Nani?
Simba maji.
Bullet doga. Bullet doga.
Maji.
Na nikatoa mbwa.
Sasa unaangusha nguo, wewe sijui Sababu mnaangusha kipedo pusha.
Tulia. Ina maana hamjui kama kuna kikao hapa?
Hizo ni swaga man.
Sio swaga. Huo ni uhuni.
Mimi naangusha hadi pedo pusha.
Nadhani tumeelewana vizuri wananchi.
Yeah man.
Bibi ameridhika na tulichokifanya
Ametuona man.
Mwambieni kwanza sisi tulipopambana na Simba huko.
Anajua kwa sababu mtu aliyetoka kupambana sana anafahamika vizuri. Tumefika pale porini vizuri tu.
Tumepambana sana na Simba mama.
Tumekutana na Simba kweli, tumeoneshana mioyo wote kwa pamoja. Tumeoneshana mioyo wananchi, tumekutana watu wenye hasira zao, kina Bwana Mboto, kina Asla hapa, kina Lingo, kina Tin White.
Tumepambana.
Tumeonesha jinsi gani tunapendana.
Simba anafukuza watu, Simba kimbiza kimbiza na wewe polini huko.
Wewe ndio.
Unajua nimefanya nini man? Unajua nilikuwa nampiga dojo, nampiga style za Kung Fu Flex. Simba Charlie man.
Ni vitu vidogo tu, vitu vidogo.
Yaani mpaka sasa hivi yule Simba ameshadedi.
Tumemchuna ngozi.
Kwa sababu hata kama kikurukia unasema basi, aliposema maji sisi tukakamata water, amededi,
Maji.
Tumeua.
amekufa.
Finished it.
Finishing.
Lakini
Ndio.
Nini? Lakini
sio simba mnyama.
Muona, hajamuona. Light kama ungemuona.
kisa na Simba nini wewe?
Nadhani simba mnyama. Sio simba mnyama, simba mtu.
Eh? Eh, Simba mchawi.
Simba nani?
Yule si more than land man. More than land.
Hebu tulieni.
Sio mnyama, ni mtu.
Mimi ndio maana nilisema Lingo umemuelewa mtoto.
Wewe umemwelewa mtoto, kumbe issue ni ya Simba mtu, jina la mtu anaitwa Simba.
Wewe unachanganya mada hata tunaumizana tu.
Sasa bana, mimi bwana ndio maana nikashindwa.
Ngoja sio wewe. Kata kauli yako. Sikilizeni vizuri. Huyu mimi nilimuuliza mara mbili mbili kwamba unachokiongea una uhakika nacho?
Una uhakika na unachokinena?
Sasa nalaumu maisha na maisha ya dunia yangu mimi bana.
Wewe usiseme hivyo, mimi nilikuuliza umemwelewa mtoto?
Sasa na nini si mmesema yeye kasema mara tatu, nimemuuliza bana.
Sasa kwa hiyo simba mtu simba mnyama.
Ni uweni.
Kuwa nini nitakutia kofi la uso.
Ndio si mmezoea tu lawama zenu.
Tatizo hajakwenda class, hajakwenda shule man.
Wewe tunakusanyana watu vikao, tunaingia msituni, tunajua simba mnyama, kumbe simba mtu.
Nilikuwa naona
Mimi natoa nguvu zangu bure.
Tumuone.
Bora ningeenda shamba,
Na mimi
Mama, sisi hatujaua Simba, hatujaua nini?
unaleta habari za kuni hapa.
nilivyomuuliza akaniambia kabisa Simba, ndio tukachukua mtoto tukamleta hapa.
Sisi tulikuwa tunaongopa.
Wewe naye mkubwa mzima Tin White, lakini bado akili zako punguani.
mimi nimebisha. Naonekana sasa ni bana nikae na huyu na
Wewe
Anatakiwa ashtakiwe huyo.
msuli bana anipigi.
Calm down man.
tulia nani?
Huyu
Calm down.
Hebu kaa hapa, sit down.
anipigi bana. Sasa huyu anipigi.
Sit man.
Kaa chini.
Okay, sit down. Ndio timing.
Habari za Simba sio nzuri. Wana kijiji tunaenda porini wakati wewe unajua sio simba mnyama. Kwa nini?
Bana.
Ulikuwa pamoja, mimi nimekukuta sini. Ah, mimi simo kabisa.
Nini?
Huyu mwenyewe alinishirikisha tu kasema Simba na mimi nikamsaidia featuring Simba basi.
Tungekuwa studio nafanya vocal man.
Haya, poa basi.
Nini?
Tunaenda kutishana sasa. Wewe msitu unaojua.
Mimi ngoja unasemaje?
Ndani bwana maisha yenu tu nyinyi. Tunaenda wakazia bwana.
Come man. Maji man. Maji man. Maji.
Watoto chizi sana. Mimi nilijua tangu mara ya kwanza ujue.
Ndio hicho ambacho mimi nachokiona.
Nikajua huyu muongo. Mimi hata aliposema Simba nikajua yule kijana.
Ndio maana mimi hata kule nikawa naogopa sana.
Eh. Wewe msitu una Simba, una Simba tangu lini?